Unazungumzaje ushindi wa leo wa Young Africans mbele ya KageraSugar mkiwa nyumbani?
Hii ni kama kawaida mzee baba, tulisema leo tumepiga pila Zuchu. Sukari, sukari kali. Leo umemuona mzee baba, umemuona Sure Boy. Sure Boy manake safari ya AC Milan ndio ishawadia hiyo. Ndio nimekwambia Yanga hii. PSG ikifanya masiara msimu huu. PSG ikifanya masiara mzee baba, Mbappe anakuja Yanga. Winga Mbappe, winga Victor Emmanuel. Nakwambia hii ndio Yanga ya peponi. Hii ambayo kila mmoja anamtibia. Leo tumepiga pasi trilioni 10,000 mzee baba. Sure Boy peke yake kapiga pasi trilioni 5,000. 3-0, 3-0, wamebana wameachia. 3-0, 3-0, wamebana wameachia. Tunafanya mazoezi sisi ya klabu bingwa ndugu yangu. Hao wanafanya mazoezi ya shirikisho, waambie waje katika nchi, waje wafanye mazoezi ya shirikisho. Yanga hii ambayo itamtibiwa, hao Kagera sio wabovu, wamempiga mtani ambao kapata mafua. Hao Kagera sio wabovu, wamempiga mshindi wa pili. Hao Kagera sio wabovu, wamempiga mshindi wa pili ngao jamii. Hii ndo Yanga ya peponi. Kila mmoja ambaye atatibiwa. Nimekwambia hivi, umemwona yule Fiston Kalala ile. Yule tunakanesa sasa hivi tu. Mwakani sasa na Dortmund. Tunakwambia msimu huu tumesema Yanga na vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kimecheza sasa hivi hapa, umeona hapa kimecheza saa 1. Kikosi cha pili kinacheza saa 4. Kule mwanake kuna Fiston na brother zake, unamjua mzee baba wewe? Unamjua Kisinda? Wanacheza kule saa 4. Kwa maana yake hapa tumeshinda hapa leo. Na saa 4 tunashinda kweli. Hii ndo Yanga mzee baba. Yanga ya peponi. Tumemwambia mtani, rudi nyumbani bwana mtani, pamenoga mtani. Uje kujiandaa mazoezi ya shirikisho. Sisi tunajiandaa mazoezi ya klabu bingwa. Hii ndo Yanga mzee baba ambao amesema GSM msimu ujao. Striker mzee nani? Striker Mo Salah. Namba 10 nani? Moses Phiri. 11 nani? Victor Adebayo. Namba 7 Mbappe. Hii Yanga ya peponi. Nani ataweza katika msimu huu? Hii ndo Yanga. Umemwona yani Kibanga hapa classroom. Kapiga pasi mwenyewe peke yake, kapiga pasi trilioni 5,000. Umemwona pale mzee Sure Boy, mzee mtoto wa Kinondoni, kapiga pasi mwenyewe peke yake trilioni 5,000. Hii ndo Yanga ambayo tumesema wanachama wote njooni mje msherekee. Na msimu huu Simba akikaa katika hata kuongoza katika siku moja, mimi ni nyongo wa zalani. Simba nasema hivi, msimu huu Simba akiongoza hata kwa dakika moja ni nyongo wa zalani. FA nimekwambia CFA nakutana naye mzee baba kule Arusha, si ndio? Au mjunye? Tumesema yule ambaye tuliyemdunda katika ngao jamii ndio tunakutana naye. Yule tuliyemdunda ambaye mpaka kwa mafua akashinda kwenda Kagera ndio tunakutana naye. Ile timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani ndio tunakutana nayo. Tumemwambia hivi, mtani ujiandae, tukutane katika FA. Na msimu huu unachukua vikombe vyote. Tunakutana naye mwezi wa 4 tarehe 30 mwezi wa 4 anakuja kutupa ubingwa hapa ligi kuu Tanzania bara. Kule FA mwanake tunakutana naye kule. Mimi mtani ninakwambia hivi, yule pale mtani. Mara ya mwisho nimpiga goli nyingi ni mwaka 1968. Nilimpiga goli 9 pale Mzizima kama unakumbuka. Narudia tena kumpiga msimu huu katika FA, nampiga tena 9 kama nilivyomipiga mwaka 1968. Kwa narudia mtani. Mtani ni mwaka huu napiga 9 kama za mwaka 1968 ambayo rekodi yangu ambayo sijawahi kuivunja na kuvunja mwaka huu na kutia 9 katika FA mzee baba.
Tuwaombe viongozi. Tunaomba viongozi wa Yanga, Engineer Hersi, kama mnatusikia jamani, tukipangiwa mechi ya ligi kuu karibu mtani, tunaombeni hiyo mechi mtafute vigezo vya aina yoyote, hiyo mechi iahirishwe ili ije ipango mwisho, ndio atukabidhi kombe letu yule Ashura.
Tumesema hivi. Hawa si mtani. Hawa si mtani. Mtani hawa sio mshindi wa pili ya ngao jamii. Mtani si ndio bingwa wa mapinduzi. Mtani si ndio nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Tumesema mtani uje mtani, njoo tucheze nyumbani tucheze mzee baba. Wewe si una Onyango, mimi na Mwamnyeto. Wewe una Mugalu pale mechi 500 anaweta moja. Mimi na Fiston Kalala Mayele sniper ana goli karibia 9, si ndio? Wewe pale kwako una Kanuti, njoo kwangu hapa mimi. Mimi na Ide Aucho Mwamba, si ndio? Wewe pale kwako si wewe kwako sina Morrison mzee Vibukta, mimi pale na Jesus Duka pale Morocco. Mechi 13 za ligi kuu Tanzania bara, goli 3, assist 3, si ndio? Wewe una Sako mechi 10 goli 1. Nani mchezaji?